قال صلى الله عليه وسلم: إن أمثل ما تداويتم به الحجامة. رواه البخاري ومسلم. وفي سنن أبي داود من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من احتجم ل17 و19 و21 كان شفاء من كل داء. وثبت عند الترمذي عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خير ما تحتجمون فيه يوم 7 ويوم 19 ويوم 21. لكن الحجامة ماذا تعالج؟ تعالج الحجامة كثيرا من الأمراض، ومنها تخليص الدم من السموم الناتجة عن الاضطرابات المختلفة للأعضاء.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ihtajama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa saimun. Ihtajama nabawiya. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, ambao mnatufuatilia katika masomo mbalimbali. Leo hii ndugu yetu tunamfanyia chuku au tunamfanyia kapeni ama hijama, ambayo ni damu hii inakuwa haistahili kukaa katika mwili huyu, inakuwa kabisa imeshatoka kwenye staili ya damu ambayo ni nzuri. Hii tayari inakwisha choka, inatolewa. Mtume swalla salama akatuhimiza tufanye, na wakati anatoka Isra wal Miraj aliambiwa muru ummatan bil hijama, aambie umma wake wafanye hijama, kwa sababu hijama ina faida nyingi. Hatutaizungumzia faida zake, ila tumeambiwa tufanye hijama tarehe 17 za Kiislamu 19, 21, ambapo zile damu chafu ambazo zinakuwa zistahili kukaa ndani ya mwili zinatoka, kama vile mnavyofanya ndani ya gari kusafisha mafuta, na ndivyo mwanadamu alivyo. Ni vizuri kwa sababu damu katika siku 120 inakwisha choka, maana yake miezi 4 damu inachoka. Ndio maana ukifanya hivi maradhi mengi unaepuka nayo, kama vile kisukari, kama vile vidonda vya tumbo, kwa sababu aliwikaya khairu min al-ilaj. Na inapofanywa hivi inabidi ikae dakika 5 tu. Na hijama hii kwa lugha nyingine imeitwa ni muujiza, kwa sababu ni kitu kimetoka peponi, ni muujiza. Na hii ndiyo asili ya Uislamu, tufanye hijama kwa kupitia yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelimisha. Baada ya kuwa mtu ana magonjwa mbalimbali, mathalani kama magonjwa ya ngozi na nini na nini na kadhalika, unafanya hivyo. Tayari tunatosha damu ambazo ni chafu ili mwili wake tuusafishe, kwa sababu hii damu ilikuwa haistahili kuikaa. Hata wale ambao labda wanaumwa, yani damu nakuta imeshaingia tayari sihiri. Hata kama yani hijama ina miujiza, hata sihiri inatoka. Kumbuka sihiri huwa inapita mara nyingi sana, au mashaitani kupita kwenye mishipa ya damu.
Unapotaka kufanya hijama ni kwamba unakuwa umefata sunnatun nabawiya ama sunnatun nabawiya, sunna ya Mtume wetu Muhammad salama ndio unakuwa umefata. Kwa hiyo turudie kwenye asili yetu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.